Mikopo kandamizi, naam, mikopo kausha damu. Anaitwa Maimuna Rajab, jina maarufu Mama Salome. Maisha yalikuwa mazuri sana hapo nyuma. Aliufurahia upendo mzuri kutoka kwa mume wake, huku akiliona tumaini la ustawi wa familia yake. Mikopo, naam, kausha damu ilimfanya Maimuna kuzalisha jina jipya la single mother. Maisha ya geto la chumba kimoja, vibarua visivyo rasmi vilikuwa ndio fungu lake kwa ajili ya kumkuza mtoto wake.
So natamani kufahamu ilikuwaje wewe ukaingia kwenye mikopo, ulianzaanzaje? Ni kitu gani kilikuvuta au kama ni kitu gani wewe kilikupelekea ukaamua kufanya maamuzi magumu ya kujitupia kwenye mikopo kandamizi?
Mimi kiujumla, mpaka naingia kwenye mkopo nilikuwa nadaiwa na mamangu mwenye nyumba. Akaja shoga yangu akaniambia, mbona umekaa hivyo na mawazo? Nikamwambia mimi nadaiwa shoga yangu, mzee mama mwenye nyumba anadai hapa kwenye mambo yani. Akaniambia basi usiwe na shida, twende nikupeleke sehemu kuna mkopo kachukue ili umlipie mama mwenye nyumba hela yake. Mimi nikamwambia basi sawa, haina shida. Ndio chanzo cha kuingia kwenye mkopo.
Okay, so Maimuna yeye alishawishiwa na rafiki. Rafiki yake alimkuta anadaiwa, anadhalilishwa na mama mwenye nyumba, akamshawishi yeye kuingia kwenye mkopo. Na tangu ulivyoingia humo ndo hukutoka tena, ukawa unaendelea kukopa na kukopa na kukopa, si ndio?
Eh, yani nilivyoingia tu humo nikaanza baada ya kukopa 50,000 nikaendelea kukopa laki, ikaja 150,000, ikaja 200,000, 300,000. Yani mpaka sasa hivi nataka tena nimalize mkopo wangu nichukue tena mkopo wangu wa mwisho.
Yeah, okay. So na ni faida zipi ulikuwa unazipata kabla hata huo mkopo haujakuletea madhara? Ule wakati ambao ulikuwa ni wakati wa kuspend wewe kutumia ule mkopo wako vizuri, ni faida zipi ulikuwa unazipata wakati unaendelea kuchukua mikopo kabla haijakuletea madhara?
Faida zilikuwepo kama hivi nikikosa hela mtaji, kama huku nimelipa mkopo vizuri, kuna sehemu nyingine tena naenda nachukua hela mkopo, naenda naendesha biashara yangu.
Aha, kwa maana yake ilikuwa inakukwamua kwenye eneo zima la biashara na shida ndogo ndogo ilikuwa inakuvusha. Okay, so mtazamaji, mimi na watazamaji tunatamani kufahamu ni kitu gani ambacho ni ilikuwaje huo mkopo wa kuletea changamoto au ilikuwaje huo mkopo wa mwisho? Kwanza ulikuwa ni mkopo wa kiasi gani na ilikuwaje ukakuletea shida, ukakuletea madhara kiasi mpaka kuharibia ndoa yako? Yaani tunatamani kujua story ilikuwa kwaje mpaka mkopo ukakuletea shida.
Nilienda kukopa bila kumtaarifu mume wangu. Ila baadaye sasa wakati nilivyoendelea kulipalipa ule mkopo kafika mwishoni nikakwama. Nilivyokwama watu wakaja wakachukua vitu ndani. Ila sasa mume wangu alivyorudi akakuta chumba cheupe, nikawa sina jinsi ya kumuelezea kwa sababu mwanzo wakati naenda kuchukua ule mkopo sikumwambia. Nitamwambiaje wakati wale watu wamekuja kuchukua vitu? Ndio ikanisababishia mpaka mimi na mume wangu tukagombana na mpaka tukaachana. Lakini tulivyoachana akaenda akaniachia mtoto huyu hapa.
Ah, kwa maana yake alirudi nyumbani akakuta chumba cheupe. Chumba ukiongea sauti inajirudia. Ilikuwa hakukupiga?
Alinipiga, kuna mwanamume asiopiga jamani. Alinipiga tukatulishi muda mrefu na mpaka tunaanza mikopo, kwa nilikuwa namwambia kwa sababu gani sasa hivi hela imepanda, nimechukua mkopo sikumwambia.
Na maana yake mikopo yenu ya nyuma ulikuwa unamwambia.
Eh, nilikuwa namwambia.
Na mlikuwa mnatumia wote maana yake kwenye matumizi.
Eh, tulikuwa tunatumia wote, kama nikichukua 200,000 mwenzangu naweza nikampa hata 100,000 tukasaidiana kurejesha, kwa sababu ukichukua 200,000 rejesho inaweza kuwa hata 20,000, kwa hiyo 10,000 10,000 basi mambo akawa yanaenda.
Sasa wewe kama mikopo yako mingine mlikuwa mnachukua wote pamoja, ilikuwaje mkopo wa mwisho haukumshirikisha?
Yamenikuta makubwa tu ndugu yangu. Sio unajua tena hela. Hela ukishashika tena mkononi, unafikiri tena utamkumbuka hata wewe mtu kusaidia kukupa. Unajua tu mume wangu ananiachia nakula 15,000 na mimi na biashara yangu ile nikipata faida 5,000 nikiweka kule 20,000, kwa hiyo hela mkopo mimi naweza nikaipeleka nikaipata.
Aha, okay. So swala zima lilikuwa ni kwamba wewe pia ulitamani kuwa na hela yako ya kwako peke yako, kwamba mkopo wako upambane nao mwenyewe, faida zako uzikule wewe mwenyewe. So ndugu mtazamaji, tunatamani kumsikia Maimuna akiweza kwenda kutoa ushauri kwa wanawake wengine ama kwa watu ambao wanamtazama kuhusiana na swala zima la mikopo kandamizi. Mikopo kandamizi pamoja na hasara zake kwenye maisha ya wanandoa. Kwa sababu ukitazama sasa hivi Maimuna yeye ndoa iliharibika kwa sababu ya mikopo. Mpaka sasa hivi anaishi ni single mother na ameachiwa mtoto. Na mwanaume vipi kwenye swala zima la malezi ya mtoto, anakusupport kwa namna yoyote ile?
Kunisupport ananisupport kwa sababu nishamwambia mimi nimegombana mimi na wewe, ila kuhusu swala la mtoto ila kula ipo pale pale.
Okay, so lakini ndoa mpaka sasa hivi Maimuna hana ndoa na analea mtoto wake mwenyewe. So Maimuna, tunatamani ukatoe ushauri kwa watu ambao wanakuangalia ama kwa wanandoa wenzio ambao wanakutazama, ambao wanajihusisha na masuala zima la mikopo kandamizi kama kausha damu na mikopo mingine, ukawape ushauri ni nini cha kufanya Ama ukawape athari za hiyo mikopo kama namna ambavyo wewe ilikuletea changamoto.
Mimi nawashauri kama wanawake wenzangu, tunapoingia kwenye mikopo, kama una mume wako kweli yani mnaelewana, kama kakubali kweli ukachukue mkopo, basi itabidi hata mambo mengine yanapofuata, kama mnatakiwa mchukue hela nyingi, itabidi uende ukamwambie. Ila kama hutomwambia, ndo madhara yake yanakuwa hayo, mwanamume anarudi na kuwa ukorofi, ugomvi kwa sababu ya mikopo. Hii ya sasa kingine ninachopenda kwa shauri wanawake wenzangu waliolewa, kama wanaume zao kweli wanajikizi kwenye vitu vidogo vidogo katika maisha, yani waachane kabisa na mambo ya mikopo kwa sababu sio.
Okay. So ndugu mtazamaji, umeweza kumsikia Maimuna ambaye ni mmoja kati ya wahanga ambao walipitia changamoto ya kupoteza ndoa ama kuharibu ndoa kwa sababu ya mikopo kandamizi ama mikopo midogo midogo. So huku mjini kuna mikopo mingi sana, Msamvu hii kuna mikopo mingi sana. Mkopo unaweza ukanitajia baadhi ya mikopo kadhaa ambayo wewe umewahi kushiriki kuikopa huko wakati unaendelea na mikopo yako huko nyuma?
Kama Asa, Blaki na hiyo nyingine ndio inaitwa si kausha damu. Ipo mingi tu, kidirisha sijui kwa mlokole, yani ipo mingi tu, yani wewe tu.
So nitamani kufahamu huo kwa mlokole ni mkopo wa aina gani?
Yani huo mkopo kwa mlokole, yani ni mtu tu, yani ni mtu kajitolea, lakini sio unajua kutokana na dini yake, yani ndo ameamua tu ampe jina aitwe mlokole, lakini mkopo ni ule ule unaitwa kausha damu, ila kwa sababu yule mtu ambaye bosi anaenda kutoa pesa ndo anaitwa mlokole.
Aha, kumbe hilo ni jina la mmiliki. So ndugu mtazamaji, umekwenda kumsikia Bi Maimuna na changamoto ambazo alizipitia, kwa kweli inasikitisha sana sana. And kiki alichokizungumza kikawe funzo kwako wewe mwanamke, kikawe funzo kwako wewe mwanandoa kuhusiana na swala zima la mikopo kandamizi.
Pia tuliweza kuzungumza na baadhi ya wadau wa mikopo hiyo, wakopaji pamoja na afisa mikopo ambaye anahusika na utoaji mikopo kwa wajasiriamali wadogo.
Mimi ni mjasiriamali.
Yetu haya ya kawaida.
Unazungumzia swala la mikopo.
Nazungumzia kuhusu swala la mikopo. Kwa mikopo ya kausha damu ni kweli ni mizuri, lakini muda mwingine sio mizuri kutokana na jinsi utakavyochukua. Kuna mwingine anachukua mkopo kwa manufaa, akatunze, akafanye sherehe, mwisho wa siku biashara yenyewe ieleweki, na biashara huwa muda mwingine huwa zinabuma. Kwa hiyo ikishabuma pale ndo unajikuta leo kaja sina, kesho hujapeleka, ukifatwa ndo kama hivyo. Mwisho wa siku nyumbani kwenyewe unakuona kubaya, unakuona kuchungu.
Unawazungumziaje wale watu wa mikopo pia?
Na wazungumzia ni watu wanatusaidia kiukweli, lakini kwa muda mwingine nao wanatakiwa wawe wastaarabu. Wanaweza kukusaidia kwa wema, lakini mwisho wa siku ukishindwa kulipa, anaanza kukuletea ujo. Yaani akija nyumbani kwako haji kistaarabu, anakuja anaweza taka kugezea watu. Kwa hiyo yale mambo huwa najikuta tunashindwa. Maana unakuta mtu unajikuta nyumbani unapona vachungu, unaenda kushinda sehemu hata hujaitaka. Tunaenda tu sehemu yoyote mradi kujificha. Ukisikia amefuja unajikuta unaweza hata kumwambia mtoto, bwana, akija mtu fulani mwambie mimi sipo.
Naitwa Shedrack, ni afisa mikopo kwenye kampuni ya 4Egg Microfinance. Nimeliona swali. Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo sana kwa wateja tulionao ni kwamba asilimia kubwa ya wateja wanachukua pesa ambayo iko juu ya uwezo wao. Yaani mteja anachukua pesa ambayo hawezi kuifanyia marejesho, na akifanya marejesho labda kwa wiki Anajikuta ile pesa tayari imeshindwa kufanya ule mzunguko rafiki. Lakini pia wengine huwa tunashauri mteja akija kuchukua mara nyingi awe na mzunguko wa pesa ambao tayari ulikuwepo ambao unamuingizia na kumwezesha kufanya marejesho. Changamoto ni kwamba asilimia kubwa wateja wanaokuja wanachukua fedha ambayo ndio inaenda kufanya kuanze mzunguko mpya wa kwanza wa kipesa. Kwa hiyo unakuta ni changamoto sana kwa marejesho. Changamoto ya pili ni kwamba wale watu wao wa karibu wameshindwa kufahamu au kupewa taarifa. Sasa wanaposhindwa kufanya marejesho na kwenye mkataba imeandikwa kwamba lazima ukachukue kile alichokiweka kama dhamana, unapofika unagundua kwamba labda ni mwanamke alikuja kuchukua pesa, mume wake afahamu kwamba mwanamke alikuja kuchukua pesa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo hasa kwa wateja wa namna hiyo wasiokuwa wazi kwa watu wao wa karibu, na muda mwingine wanatumia udanganyifu mkubwa sana kudanganya kuhusu biashara na mzunguko wa pesa anaoingiza kwa mwezi au kwa wiki, kitu ambacho kinakuja kumgharimu baadaye kutokana na ile pesa anayokuwa ameichukua. Na kumbuka ni biashara, kwa hiyo ni lazima ifanyike, na kama mtu ameingia mkataba na amesaini mwenyewe, kwa hiyo lazima tu ataenda na tutachukua vitu kwa sababu tuko kisheria na vitu kama hivyo.
Ndugu mtazamaji, niko Msamvu, mtaa wa Ndege Wengi, na nimeweza kuzungumza na moja kati ya muhanga ambaye aliwahi kupitia changamoto ya kupoteza ndoa yake ama kuharibu ndoa yake kutokana na mikopo kandamizi. Nikiripoti habari kitaifa, Daniel Boniface, MSJ TV.